Ukimwona anakuja na ndio mida yake. Jibebishe. Sio umeelewa? 20,000 yangu hawezi kwenda bure kwa kweli. Jibebishe, ukimwona tu kama anakuja, fanya unanikumbatia, fanya unanibusubusu. Mimi nataka tumuumize roho tu.
Sawa.
Eh.
Kasoro si maumbile. Tililili. Hii mbona lozo tena lozo hii mbuli.
Baby, umepigaje hapo? Eh.
Hata mjanoga, yaani hiyo kapo hata haija mechi. Huwezi hata kusema eti kapo in town, kapo in town hii inaweza ikaitwa kapo in town. Nyie hamuogopi? Yaani mngekuwa mnajua sasa mlivyokuwa mpendezi, mlivyokuwa mnogi. Na mpenzi wangu huyu ananipenda hatari. Mpaka kila siku namwimbia nyimbo. Na mpenzi wangu hani simuoni tafrani. Wao wangapi?
Sasa umesikia baby? Nilikuahidi kwamba leo tutaenda Vingunguti kuchukua kichwa cha ng'ombe kizima kizima.
Yaani kumbe linatolewa auti linaenda kula bichwa la ng'ombe. Sasa wewe umependwa umejiwekeza hapo. Wenzako tunatolewa tunaenda kula mabaga, tunaenda kula mapiza. Wewe uogopi? Wewe unaenda kula kichwa cha ng'ombe. Ili penzi hili alitoboi, yaani ili penzi nyie hamtoboi. Mwezi ukipita, mwezi ukipita. Mimi sio Habiba Uozo.
Baby, ulikuwa unataka iPhone 12 Pro eh? Sasa ile 12 Pro achana nayo, tunaingojea ifike 15 Pro eh?
Anaweza kutoa jicho moja la kutumia iPhone, watumia iPhone wote wameshatoa jicho moja. Wewe uogopi?
Ila kuna watu wameumbwa vibaya kama udongo wa mwisho.
Yaani. Kwani ulikosa wanawake mpenzi wangu?
Eh, wewe acha toto hivyo kudandia dandia. Unajua kuna muda mwingine fisi akikosa nyama anakula mifupa, akikosa mifupa hata nyasi pia anakula. Kwa hiyo nilienda kulikunguta nyasi.
Naona hiyo.
Nyie mbona kama mnanilenga mimi? Nyie mbona kama mnanilenga mimi? Mnanisema mimi eh? Mnanisema mimi eh?
Hapana, si hatubishani na mwanamke anayekunywa soda. Si tuko busy watu wa bia sisi.
Kivumbi leo usiku. Baby jamani ile nywele.
Aisee, kwa kweli sasa nikwambia kitu. Baby, nywele zako zimekaa vibaya. Yaani hizi nywele nikiziangalia na iko kidela chako ulichokivaa. Tangu nimekuacha mpaka leo unacho, ndio maana nimeamua nikurudie.
Washenzi wakubwa nyinyi, najua mnanisema mimi, mnanionea wivu Habiba Uozo. Na yaani wewe mwenyewe mbona upo upo tu. Mwangalie mwanaume gani amevaa msuli jua kali kama hili. Mkota ueleweke na ule kibarakashe.
Aliyekwambia uli point mimi nani?
Nimekutaja jina.
Kwa ajili gani tunaangalia kimafumbo?
Nimekutaja jina.
Ni mbona unaongelea kimafumbo?
Nimekutaja jina.
Habiba Uozo.
Kwani mimi nimemtaja mtu jina? Kuna mtu alimtaja mwezi, wewe ni ex wangu na ex utabaki kuwa kama ex. Ex na andazi nachagua andazi.
Nitakupiga kichwa sasa
Wewe uogopi? Hicho kichwa gani unachotaka kunipiga nacho?
Wewe nilikwambiaje mimi? Mbona wewe mwanamke unakuwa kama unajizima data, unakuwa kama umeingiziwa nati kwenye wadudu? Mpumbavu nini wewe? Si nimekwambia usitoke nyumbani mimi. Ulivyokuwa mzuri wakikutamani.
Mpenzi wangu, pole mume wangu, samahani.
He!
Hebu njoo huku.
Sasa samahani, ngoja kwanza niingilie. Yule nani mke wako?
Huyu mimi ni mke wangu kabisa, tena wa ndoa, tumeoana toka tupo wadogo wadogo, tunacheza ya dede ya dede.
Bado mnaondoka, eh?
ya mpaka kijiko.
Jamani nyie mmenoga, yaani couple in town mmependeza hatari. Ah! Umelala uo, umelala uo, umelala uo, mtalibo umelala dolo.
Habiba. Kuna ile nyimbo inasema yatapita.
Wapi ulikuwa unanitambia hapa? Oh, nyoko nyoko, uwe pale mke wangu. Kumbe ulimnunua ili uje kunionea mimi wivu, ili uje kunitamanisha. Ai, kuyamalizana na mimi huwezi.
Nani baby? Tuyamalize basi.
Unamaliza na nani mshenzi mwili mzima wewe? Wewe unamaliza na nani? Wasi ulikuwa unanitambia hapa. Oh, nyoko nyoko, wewe pale mke wangu. Kumbe ulimnunua ili uje kunionea mimi wivu, ili uje kunitamanisha. Ai, kuyamalizana na mimi huwezi. Niache niende zangu.
Eh, Habiba.
Wewe nini bwana, niache. Niache. Wewe unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini? Ongea fasta fasta, muda mali. Wewe uogopi wazungu wanakuambia times makangability. Eh, unashangaa unastuka. Hiyo hii unaisoma unaiandika. Wewe uogopi?
Kweli mwaka
Da kubwa, hebu ongea fasta, da kubwa. Mimi nataka nikamwone mpenzi wangu. Hebu changamka basi. Mbona umepoza poza kama je ugali?
Yaani nimeamini mwaka ukigeuka kila kitu nacho kinageuka mwenzangu. Sasa nilikuwa nasemaje?
Ndio.
Mimi?
Wewe hapo ndio.
Mimi bado nakupenda kusema ukweli. Ila nilikuwa nataka nikunaniliu tu.
Una nini umfanye nini?
Nikurusherushe roho yako, nijue roho yako ikoje, unanipenda au unipendi? Na mimi nimeona kweli wewe unanipenda.
Ah, basi umeula wachuya. Yaani eti ulikuwa unanirusha roho, yani naona leo mpenzi wangu nakupenda ulivyokuwa unananga kijola changu. Watu ndio walikuwa wananiambia kijola changu hiki hiki. Siku zote nina kijola hiki hiki sibadilishi. Oh, wewe mwanamke wako akaanza kunanga kuhusu nini nywele zangu za gharama hizi. Sikiliza babu, mimi na wewe hatuendani, tafuta saizi yako.
Uozo.
Uozo jina la ungu la ukoo hilo Uozo. Habiba ndio jina langu lenyewe.
Na 100,000.
Unasemaje?
Na 100,000.
Wewe. Wewe acha masiala bwana. Wewe acha masiala ex wangu unasemaje?
Na 100,000.
Hiyo 100,000 jina, 100,000 pesa, 100,000 ubini au 100,000 nini?
100,000 nataka nikupe ya msamaha.
Lakini kwani mimi na tuligombana mpenzi? Mimi na wewe tulikuwa tuna ugomvi. Mbona mimi tunapendana muda mrefu tu? Basi tu mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda basi tu. Ulipokuwa unajifanya hapa nina mpenzi wangu ongea haraka haraka nina mpenzi wapi? Na mpenzi kwio. Kwa hiyo hiyo kwa.
Na mimi nilikuwa najua tu kwamba mwenyewe hamna mtu anayekutongoza labda mimi tu. Yaani mimi na wewe tunavumiliana vingi.
Kwa hiyo 100,000 unanipa unipi?
Uko nyumbani.
Wapi?
Nyumbani.
Mimi nikajua unayo hapa mshenzi nini? Wewe bado ex wangu, ex na andazi. Nachagua andazi.
Allah. Allah. Allah.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndio suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.